Karibuni tena kwa mwaka mpya wa masomo. Na imani kwamba mmepumzika vya kutosha, kwa hiyo mko tayari sasa kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazojitokeza. Kama mnavyoona, walimu tumeongezeka sasa katika shule yetu ya Amka Secondary, na tumepata mwalimu mgeni, Mwalimu Malaika Wito.
He, wavulana bwana. Domo lako.
Mwaka huu Mwalimu Wito atafundisha kidato cha 4. Kwa hiyo naomba tumpe ushirikiano ili ajisikie kwamba yuko nyumbani. Najitahidi, ndio hivyo hivyo tunajitahidi. Ndio mwalimu. Darasa lako ni lile pale.
Asante, nalikumbuka.
Nilinyang'anywa simu shoga yangu, mwana pasipatikani. Ah, si nilinyang'anywa simu.
Fatuma Mwenge. Fatuma Mwenge. Wewe mimi nimeona jana Mwenge pale. Mwenge. Saa mbili, saa mbili. Kia Mungu nakwambia. Mida saa mbili. Oa. Mimi naogopa.
Wewe ungemwambiaje shepu hiyo na 50,000 ungetuita? Baraka.
Wewe unafanya nini hapa?
Ah, karibu sana mzee wangu. Kamata hii.
Lakini hili ni eneo letu.
Nafikiri ushaelewa. Hapana. Lilikuwa ni eneo lenu, lakini kwa sasa limeshanunuliwa na mwekezaji.
Hivi nani amekupa kibali cha kufanya hii shughuli?
Ah, kani unavyojua vibali vinatoka wapi? Vinakotoka vibali ndio sisi tulikokipata.
Nasema ondoa.
Hapana, siwezi kuondoa. Vijana endeleeni na kazi.
Nasema ondoa.
Endeleeni na kazi. Hapana, hatuwezi kuondoa.
Basi utakuja
Sisi tuna akili timamu, hatuwezi kuondoa kitu chochote.
utanitambua sasa.
Okay, sawa, haina tatizo. Vijana endeleeni na kazi.
Okay. Kama mko tayari na mmeshajipanga tunaweza kuanza. Mimi ni nani?
Malaika Wito.
Vizuri, hilo ni jina langu. Lakini mimi ni nani?
Ni mwalimu.
Hiyo ni kazi yangu na ndio ninapopatia maslahi yangu. Lakini mimi ni nani?
Mwalimu, kwani hilo swali lipo kweli kwenye vitabu vyetu?
Hapana, halipo kwenye vitabu. Hebu kwanza fungeni vitabu vyenu.
Tufunge vitabu vyetu?
Ndiyo.
Wawili, kwa nini mmekaa pamoja?
Sisi ni marafiki.
Marafiki toka lini?
Tangu darasa la kwanza.
Hivyo mnajuana muda mrefu?
Yeah.
Tena sana yani.
Wewe unaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Na wewe?
Sofia.
Sasa chukueni karatasi muandike sifa zenu. Mnajionaje? Mna tabia gani? Halafu mtabadilishana hizo karatasi. Sofia tatusomea alichoandika Upendo na Upendo tatusomea alichoandika Sofia. Nani ataanza? Okay.
Sofia ameandika kwamba yeye ni mpole, anaaminika na ni mwaminifu.
Sofia, unakubali?
Ndiyo mwalimu.
Naona watu wote humu darasani wanakubali. Sasa Sofia,
Upendo ameandikia kwamba yeye ni mpole, anaaminika na ni mwaminifu.
nani anakubali? Wote hamkubali? Mnaona hili swala linavyovutia eh? Hawa wawili ni marafiki na wameandika sawa. Wote wawili wanaona hizi tabia ni muhimu. Ninyi mmekubali kwamba Sofia anazo hizi tabia, lakini Upendo hana. Jinsi mnavyomuona yeye ni tofauti na yeye anavyojiona. Umeelewa eh? Kwa mfano, mkiniona mimi mnaona nini? Ngojeni kwanza. Mnavyoniona inaweza kuwa tofauti na mimi nilivyo. Sawa? Asante Sofia na Upendo. Nataka mjifikirie. Mnajionaje? Mna tabia gani? Mmetoka wapi? Na mnataka kwenda wapi maishani? Kazi yenu ya nyumbani ndio hiyo. Maneno 500 kuhusu nyie. Upendo, Baraka. Mimi kama mwalimu wenu, ningependa niwachukulieje? Naomba niwaeleze. Upendo, hutachelewa tena. Sitaki kurushiwa vitu nikiingia darasani. Naomba niheshimiwe. Nadhani tumeelewana.
Hivi mimi sioni bwana, sielewi.
Tusikilizane.
Tunafanya nini?
Tusikilizane jamani, tusikilizane.
Uwanja urudishwe. Tujitahidi urudi.
Hebu subirini tusikilizane, subirini tusikilizane. Tusikilizane. Jamani, hatuwezi kufanya chochote. Nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Yule jamaa bwana alikuwa na vibali vyote. Kwa hiyo hii ardhi hii imekwisha uzwa.
Lakini mkuu, lazima hapa kuna kitu tunaweza tukafanya.
Labda tukionyesha kwamba tunautumia huu uwanja. Kwa maana kwamba usikae tu bila kutumika.
Kwa unataka tufanyeje?
Mimi nafikiri mazoezi baada ya masomo.
Eh? Umesema?
Michezo.
Eh? Michezo.
Ndio.
Oh. Mkuu, sijajinyima starehe zangu za mchana kabisa. Yaani siwezi kujinyima bwana. Nilishafanya huko nyuma imetosha. Wache tu mwalimu, wache uchukue bwana. Bora tu wape. Siwezi bwana. Wewe siwezi kujinyima mimi starehe zangu bwana wewe.
Hebu jamani, jamani
Mimi nikaa hapa nafanya michezo. Ah.
Jamani.
Ah.
Jamani, hebu tusikilizane. Ehe, Mwalimu Wito.
Kwani hakuna vipindi vya michezo hapa shuleni?
Kwa sasa hakuna.
Kwani mwalimu, kwani huu uwanja ukiuzwa hivi sisi walimu tunapata ongezeko yote la mshahara?
Hivi wewe unaleta utani sio?
Ina maana shule haitapata chochote?
Unajua hii shule iko chini ya serikali. Kwa hiyo faida zote inaenda serikalini. Sisi hatupati kitu hapa.
Unajua nini ninachokimaanisha?
Lakini mimi nataka niwahakikishieni kwamba nitafuatilia hili swala. Nitalifuatilia mpaka hatua za mwisho. Kwa sababu mimi siwezi kukubali kuona uwanja huu unachukuliwa tu hivi hivi. Sawa jamani? Eh?
Darasa yetu mwaka huu vituko vituko. Can you imagine hatumii hata vitabu?
Nini?
Ndio, aliingia akatuambia tufunge vitabu vyetu. Then akaanza kutuuliza maswali ya ajabu ajabu.
Kama Mimi.
wewe ni nani?
Sio wewe, hilo ndo swali. Kwanza aliingia akatuuliza mimi ni nani? Nikamjibu Malaika Wito.
Hapana.
Si ndio jina lake?
Haiwezekani.
Mwambie Sofia.
Ni kweli?
Upendo chizi wewe.
Oya. Oya. Unajua kitu gani? Nisimuelewelewe kabisa. Ah, wewe siku ya kwanza mtu anakuja na hivi kuku. Ah. Ndio yule pale.
Alipiga kichwa.
Iliingia kwenye pipa la taka. Ah, nakwambia.
Balaa balaa.
Mbodi bwana. Unajua ananiua anapotembea nini?
Sema unamchamba, unamkosea.
Unamkosea wapi? Ndio hivyo hivyo.
Unamkosea, Umebinuka sana mjomba bwana.
Anatembea.
Hapana, huyu mwalimu anakuwa anafurahisha.
Shikamoo Malaika Wito.
Kimya. Unafanya nini mchana?
Hapa hamna lolote.
Na vipindi vya mchana je?
Vipindi vya mchana vimekufa zamani.
Kwani hamtaki kufanya michezo?
Kwa nini?
Kwa ajili ya ushindani na mazoezi pia.
Mimi napenda zoezi la aina nyingine.
Upendo.
Mimi sikumaanisha hiyo.
Ningependa kufanya michezo na wasichana hapa shuleni.
Yaani mwalimu, umeanza kazi saa 8 zilizopita tayari unaniambia namna ya kuendesha shule yangu?
Mimi nafikiri vipindi vya michezo vitawasaidia sana. Watakuwa na maendeleo mazuri, watajuana na watajifunza kuelewana zaidi.
Kwanza hawa wanafunzi wako form 4. Isitoshe huu ni wakati wa kuwatayarisha kwa ajili ya mitihani yao. Kwa hiyo hawatahitaji vitu vingine vya kuwachanganya hawa.
Kuwachanganya? Sasa hivi huko uwanjani wameduaa tu.
Mwalimu, sikiliza. Naomba ujifunze jinsi mambo yanavyoendelea hapa shuleni. Labda baadaye tutakuja kuyaongelea haya mambo vizuri zaidi. Sawa?
Ndiyo.
Siku yako ya kwanza imeendaje?
Salama.
Sikiliza basi. Najua ni vigumu mtu unapoanza kazi mpya, walimu wapya, wanafunzi wapya, si ndio? Sasa unaonaje labda tukaonana jioni tukapata kinywaji huku tukiongea kidogo ili niweze kukueleza hali ikoje hapa na ukajipanga vizuri.
Nashukuru sana, lakini sidhani kama nitahitaji msaada wako.
Kwani umeolewa?
Hapana.
Sasa tatizo liko
Kama ulivyosema, mimi ni mgeni. Nahitaji muda niyazoee mazingira.
Sasa ndio hapo mimi nakuambia kuwa itakuwa ni vizuri niweze kukusaidia.
Nashukuru, labda siku nyingine, sawa?
Siku nyingine eh? Eti. Sawa.
Wow.
Ni kama kutuma message, haitumii gharama yoyote. Anajulisha anakuja kunichukua saa ngapi.
Wow, nzuri. Mimi nataka kama hiyo.
Utapata wapi wewe? Ah. Vipi? Umepotea?
Nikusaidia nini?
Mbona unajifanya? Usijifanye.
Sijifanyi na kuuliza nikusaidie nini?
Unajua.
Wewe unapenda kutongoza wasichana wa shule. Unataka kufungwa jela nini?
Sofia, tulia. Hivi wewe unafanya kazi wapi?
Nipo tuna madili madili hapa na pale.
Hapa na pale madili madili, si ndio? Kwa gari yako iko wapi?
Ha?
Usiniambie ulitembea kuja hapa.
Jamani, kwa Irene.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaona ile gari pale? Kama unataka kutongoza wasichana wa shule kama sisi, unatakiwa na gari kama ile pale. Umesikia? Sawa eh?
Umemkomesha kweli.
Ah, hii kazi imenikera. Kwani hatuwezi kusoma vitabu vyetu tu?
Najua, na mwalimu mwenyewe wala kuandika kwenye ubao.
Utasomaje bila maelekezo sasa?
Eh. Upendo, babako anataka kuongea na wewe.
Asante.
Sofia, kumbe upo? Hujambo?
Jambo, shikamoo anti.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Mama jambo.
Hajambo.
Sofia,
Abe.
kuna jambo naomba unisaidie. Sijui nianzaje. Upendo ni rafiki yako eh? Na unajua babake hayuko hapa eh? Sofia, ningeomba unamshauri vizuri mwenzako. Kama hivi mnavyosoma pamoja. Huu ni mwaka wenu muhimu sana. Unajua hilo?
Sawa anti.
Ni hayo tu. Haya, ngoja nikuache uendelee na masomo.
Haya anti.
Unafanya na dada yangu.
Kazi ya nyumbani, wewe umeshaanza yako?
Ah, unatania au? Mimi sijawahi kufanya kazi ya nyumbani. Huwa namwambia Zeno anifanyie.
Huna wasiwasi wa kufeli mtihani?
Wasiwasi unazeesha tu.
Lakini huwezi kumwachia mtu mwingine mawazo yako. Ndio fundisho la lile swala ili tuanze kujifikiria.
Unajipendekeza tu na wewe. Au
Unakuja lini kunitembelea baba?
Sijui.
Huwezi kuja hata mwisho wa wiki baba?
Unaendeleaje na shule?
Salama tu, tuna mwalimu mpya.
Unampenda?
Sijui, sijamzoea. Ila anataka tucheze michezo.
Kwani kuna ubaya gani?
Kucheza michezo baba?
Na ninaweza kuja kutazama ukicheza.
Unamwonaje mwalimu Ito? Unamwona mzuri?
Mbona niuliza?
Ndio au sio?
Napenda miguu yake.
Baraka, hebu acha utani.
Sawa. Nilipenda jinsi alivyopiga kichwa ile karatasi kaingia kwenye pipa.
Mimi pia.
Alibahatisha tu.
Kweli?
Hata kama, lakini kwanza amenizidi miaka. Mimi napenda mtu mwingine kabisa. Mtu ambaye tumelingana umri.
Baba yako jambo?
Ndio. We Baraka.
Nini?
Unafanya nini chumbani kwangu? Ah, toka. Yaani nasumbuka kwa mawazo ya vitu ambavyo wewe na kakaangu mnafanya. Tafadhali Sofia, msifanye chumbani kwangu.
Hatukufanya chochote. Tulikuwa tufanye kitu. Yeye alikuwa anataka lakini.
Sofia, yeye ni kakaangu. Sitaki kufikiria kuhusu wewe na kakaangu, msinitie kinyaa.
Lakini ningependa kuwa na mtu nizungumze naye kuhusu haya mambo.
Hilo sio tatizo langu.
Alafu mimi sikuelewi like kukaa unafikiria kuhusu hawa vijana. Nakwambia kila siku vijana hawajui wanachokifanya.
Lakini ningekuwa na mtu mzima nisingejua ninachokifanya.
Basi ndio ukae ukijua kwamba kakaangu atakuacha. Kwanza sielewi kwa nini bado tunamuongelea huyu paka mimi. Ngoja nifanye hii kazi. Mimi ni nani? Hii swali inamaanisha nini? Bwana, shachoka. Tu tukatembea tutafanya kazi baadaye.
Lazima tumalize sasa hivi.
Ah, bora nifelishe, nishachoka. Sasa, unakuja?
Subiri. Baba yako jambo? Alisema anakuja lini?
Vipi? Mbona stuka? Au umebadilisha mawazo kuhusu kile kinywaji?
Kusema kweli mimi sinywi hata kidogo.
Kabisa? Oh. Kwa nini?
Napenda kutunza mwili wangu.
Hata mimi napenda sana kuutunza mwili wangu na nafanya mazoezi kwa umakini kweli. Nataka ni maintain figure. Unajua nini mwalimu wetu? Nilifikiria kuanzisha timu ya mpira wa wanaume.
Si ulisema?
Ndio, ndio. Unajua inaniuma sana kukuta kwamba shule yetu haina vipindi vya michezo. Umeona? Basi na mimi nilikuwa nafikiria sana watoto. Na inanikumbusha nilivyokuwa nacheza mpira udogoni.
Nimetoka kuongea na mkuu wa shule kuhusu kuanzisha vipindi vya michezo kwa wasichana.
Michezo?
Ndiyo, lakini naona kama hakupenda wazo langu.
Oh, unajua nini? Ngoja nitaongea naye mimi ili nikusaidie kidogo.
Kweli? Unaweza kunisaidia?
Ndio. Mm.
Asante.
Usishtuke sana. Mimi ndivyo nilivyo. Huwa napenda sana kuwasaidia watu. Hata ukiwa na lolote usisite kunitaarifu. Sawa? Huwa nijulishe tu.
Nashukuru. Acha niende.
Oh. Samahani.
Wewe. Mbona sasa? Unaangalia nini? Jumamosi tunaenda kuogelea. Hiyo shilingi 5,000 muombe mama yako.
Karibuni tena kwa mwaka mpya wa masomo. Na imani kwamba mmepumzika vya kutosha, kwa hiyo mko tayari sasa kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazojitokeza. Kama mnavyoona, walimu tumeongezeka sasa katika shule yetu ya Amka Secondary, na tumepata mwalimu mgeni, Mwalimu Malaika Wito.
He, wavulana bwana. Domo lako.
Mwaka huu Mwalimu Wito atafundisha kidato cha 4. Kwa hiyo naomba tumpe ushirikiano ili ajisikie kwamba yuko nyumbani. Najitahidi, ndio hivyo hivyo tunajitahidi. Ndio mwalimu. Darasa lako ni lile pale.
Asante, nalikumbuka.
Nilinyang'anywa simu shoga yangu, mwana sipatikani. Ah, si nilinyang'anywa simu.
Nani? Fatuma Mwenge. Fatuma Mwenge. Wewe mimi nimeona jana Mwenge pale. Pale pale Mwenge. Saa mbili saa mbili akia Mungu nakwambia. Mida saa mbili. Oa, so sound mimi naogopa watu. Mimi naogopa watu. Shaanza sasa nini?
Wewe ungemwambiaje shepu hii una 50,000 ungetuita?
Baraka.
Oa, acha mambo Baraka. Jamani, oa, oa. Baraka. Mambo gani hayo? Oa. Napenda wanawake. Napenda wanawake.
Unafanya nini hapa?
Ah, karibu sana mzee wangu. Kamata hii.
Lakini hili ni eneo letu.
Nafikiri ushaelewa. Hapana. Lilikuwa ni eneo lenu, lakini kwa sasa limeshanunuliwa na mwekezaji.
Hivi nani amekupa kibali cha kufanya hii shughuli?
Ah, kani unavyojua vibali vinatoka wapi? Vinakotoka vibali ndio sisi tulikokipata.
Nasema ondoa.
Hapana, siwezi kuondoa. Vijana endeleeni na kazi.
Nasema ondoa.
Endeleeni na kazi. Hapana, hatuwezi kuondoa.
Basi utakuja
Sisi tuna akili timamu, hatuwezi kuondoa kitu chochote.
utanitambua sasa.
Okay, sawa, haina tatizo. Vijana endeleeni na kazi.